Na nilifanya hivyo kwa namna ya kusema kwamba natamani niifanyaje, nijulikane.
Nikienda huku, nikienda huku.
Watu watanijua, wataniona kwamba nasambaza huduma yangu.
Yeah, okay.
Kumbe kuna vitu nilikuwa na miss.
Ulikuja kugundua baadaye sasa.
Nilikuja kugundua nikiwa Arusha kabla ya kuja Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Okay.
Kitu ambacho nilikuwa na miss ilikuwa ni kwamba kuna siku moja mchungaji alihubiri ili neno akasema waimbaji wanahangaika na nini na nini na nini. Umeona eh? Akasemea hali ya kutulia, nikasema nafsi yangu hebu ngoja nianze kutulia.
Sasa.
Kweli Mungu alifungua milango. Kumbe mwisho wa ibada bwana, wanasemaga mwisho wa ibada ndo kuna tonge la mwisho ndo nini?
Ya kabisa linakuwa lina uhai.
Of course nilikutana na watu wakubwa, ndo kama hivi kuitwa ofisini na mchungaji.
Ndio. Ndio.
Umeona, kwa sababu ukiondoka mchungaji akuoni, atakuita saa ngapi?
Ni kabisa.
Mimi nikaanza kuitwa na wachungaji kwamba bwana, hebu yule kijana yupo, yeye yupo.
Oh yes.
Baada ya ibada mwambie anione. Umeona?
Okay.
Labda unamuona mchungaji anakuambia nina safari ya kwenda Bukoba, na safari ya kwenda Musoma, tunaweza tukaenda wote. Umeona? Haya, ningeondoka.
I say, ingekuwa hilo lisingekuwa limewezekana.
Sasa unakuta waimbaji wengi unakuta ni hapa hapa da Manzese, Tip Top pale Buza nini nini.
Oh yes. Pale.
Kwa kuna vitu vingine unakuta watu.
Ila wengi huwa wanasema kwamba anakula madhabahuni pake. Kuna mialiko mitatu, kila mwaliko MM M3. Anasema nitaziachaje milioni 3? Wewe umewezaje kuziacha milioni 3?
Sasa unajua kila mtu Mungu amemwita kwa nafasi yake.
Okay.
Kila mtu amemwita Mungu kwa nafasi yake. Mimi namwamini Mungu katika kufanya kazi.
Sasa. Oh yes.
Alafu Mungu yeye mwenyewe ndo atanipa kupitia ninachokifanya. Na mimi siweki sana pesa mbele.
Okay.
Siweki pesa sana mbele.
Ndio.
Kwa naweka huduma mbele na kazi yangu mimi namkabidhi Mungu.
Okay. Sawa sawa.
Kama mimi ni mfanya biashara, nafanya biashara, nafanya kazi, ninapohudumia madhabahuni Mungu anafungua milango.
Ndio, ndio. Oh, okay.
Umeona? Na sijawahi kulala njaa.
Okay. Hicho ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kuna biashara unafanya.
Ya, na biashara nafanya.
Unafanya biashara gani?
Mimi ni designer.
Designer.
Ya, ni designer.
Bana.
Ni designer na design nguo.
Okay.
Ninauza, kuna accessories nafanya.
Oh yes.
Nafanya vitu vingi, nafanya hadi makeup, nashona magauni ya harusi, nashona suti, na vitu mbalimbali.
Sawa sawa. Kuna mengi sana umeyazungumza hapa nje na muziki, designer, accessories, unashona na vitu kadha wa kadha. Madesigner hapa mjini wako wengi sana.
Yeah.
Utofauti wa Brayson Augustino kwenye kazi zake za kudesign na hivyo vitu vingine unavyofanya ukoje?
Utofauti wake, ndio maana Mungu alinibariki jina la dhahabu.
Okay.